Bali kushiriki katika kumkaribisha Kristo mjini Yerusalemu, sio Yerusalemu ile ya zamani, bali Yerusalemu makao ya mioyo yetu, ambapo tulitandika mioyo yetu barabarani, Kristo mfalme wetu akapita, na huko tukimshangilia kwa furaha na utukufu kwa muda mfupi tu, na baada ya muda, wala sio masaa mengine, tukawa ndio sisi wenyewe tunaosema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Ndugu zangu, tafakari hii fupi ambayo tunaitoa ya historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ilivyoandikwa na Mathayo, kwa sababu tuko katika mwaka A, na katika mwaka A tunatafakari Injili iliyoandikwa na Mathayo. Historia hii sio kwa ajili ya kujaza akili zetu mawazo, wala sio kwa ujuzi kutafuta tu kujua kwamba lilitokea nini. Nia na lengo la Mama Kanisa kwa kila mmoja wetu kwa Jumapili hii ya Matawi ni kukamilisha siku zile ambazo tulianza Kwaresma kutoka Jumatano ile ya Majivu. Tumekamilisha sasa majuma matano, tukiwa na nia ya kusali, kuomba toba kwa makosa yetu, kuomba toba pia kwa makosa ya ndugu zetu na kumwomba Mungu aturehemu. Na tukawa tumeazimia ndani kabisa katika kuomba toba, kumwomba Mwenyezi atusamehe kama na sisi tunavyowasamehe ndugu zetu waliotukosea. Na ikasisitizwa kwa undani kabisa kwamba kinachohitajika kwetu sisi ili mfungo wetu uweze kuwa na tija, mfungo wetu uweze kuwa na baraka juu yetu na juu ya familia zetu, tukaambiwa tusisitize sala, kusali. Kusali sikutaja sala, sikutaja maneno, sikupayuka, bali ni kuwa tayari kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayeongea nasi kwa namna mbalimbali kwenye maisha yetu, kwenye matukio yaliyo mazuri, kwenye matukio ya misiba na matukio mengine ambayo ni changamoto, na vile vile matukio yote ambayo yametusibu, ambayo yametupa faraja. Kwa hivyo sala ni kuinua moyo wetu kwake Mwenyezi Mungu, kumsikiliza anachosema na kutekeleza kile anachotuambia. Bila shaka ndugu zangu, kwa siku hizi zote tumesikia Bwana akibisha hodi, hodi, hodi katika moyo wetu, kama tunavyoambiwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20. Yesu kasema, tazama niko mlangoni nabisha, hodi, hodi, hodi. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula naye na yeye